Mimi naitwa Samula Rashid Amba maarufu kama Beni Mwalala, napatikana maeneo ya Buguruni Sheli, na hapa tupo maeneo ya daraja la Matumbi. Bwana, kutokana na hali ya mvua kwa kweli kwa leo hali imekuwa ni mbaya sana, kwamba ukienda hasa mabondeni kama unavyoona hali mwenyewe, ukiangalia daraja pale la maji si muda mrefu sana kwamba maji yatakuwa yanapita juu, nafikiri hata gari zitakuwa zinakata hazipiti tena. Na ukienda mabondeni hasa huko Vingunguti ni hatari tupu. Yaani nyumba zimeharibika huko, zimejaa maji, kwamba ni shida tupu ndugu yangu. Kwa kweli mimi nilikuwa naomba nishauri serikali tu kwamba cha kwanza kwanza miundombinu watengeneze iliyokuwa bora. Kwa mfano kama daraja hili la Matumbi hapa ukiliona, hili daraja ni fupi. Inatakiwa watengeneze madaraja yaliyokuwa marefu kwamba hata maji yakijaa vipi kwamba yao yanapita chini. Lakini kwamba hii yanapopita juu namna hii kwamba unahatarisha usalama wa raia. Kwa hiyo serikali wajitahidi watengeneze miundombinu kwa kweli.
Jina naitwa Joseph Steven Mtui. Mimi ni mkazi wa hapa bonde la Mchicha. Kwa kweli hali ya hapa inavyoonyesha kwamba tunahitaji sana viongozi waangalie hili daraja. Hili daraja ndio changamoto inasababisha maji yanajaa, matakataka yanajaa. Kwa hiyo tungependa labda lifanyiwe service, litanuliwe liwe kubwa. Hapa tunateseka sana, wananchi wanapata shida sana, mporomoko nini. Watu naomba viongozi waliangalie hili. Naomba kweli viongozi waliangalie hili. Tunapata sana maafa. Kwa viongozi wetu tunaomba waliangalie. Yaani changamoto ya madaraja kujaa maji ni matakataka yanayoshushwa na maji. Mamiti nini yanayong'olewa kung'oka huko sababu ya mvua, mafuriko yanakuja yanakwama hapa. Watu tungeomba madaraja yapanuliwe, yawe makubwa. Haya pua za daraja ni ndogo. Kwa hiyo sasa zinashindwa kuingiza yale matakataka na kuendelea. Kwa hiyo yakishajaa pale ndio yanasababisha maji yanajaa mto. Unaona maji yanajaa, kwa hiyo ndio makazi ya watu yanakuwa sasa, watu wa majirani tunapata shida. Watu naomba hilo mliangalie viongozi kwa kweli.
Naitwa Jafari Mohamed Makeo, nakaa huku Kigogo. Ombi langu ni kwamba huu mfereji tunaomba sana tuzingatie kabla haijatokea mambo haya, tufanye usafi ili kuepuka matatizo haya, kwa sababu tunaona hali ilivyokuwa hivi. Hii hali kwa hiyo inatisha sana. Kwa hiyo tunabidi tufanye kila mpango, tufanye mpango kabla ya mvua, tufanye mfereji. Tunaomba tusaidiwe kwamba tusafishe sehemu hizi.
Ni dereva bajaji wa Magomeni. Hali kama mnavyoiona wananchi, hali ni mbaya sana, maji ni mengi, mvua ni kubwa, kitu ambacho watu wanashindwa kupata msaada. Na uzuri wake kwamba hii ni mara ya pili. Mara ya kwanza ilishauriwa kwamba jamani, maji ni mengi na mvua itanyesha kubwa, hivyo watu muweze kuhama, lakini bado watu hawakutaka kusikiliza ushauri wa serikali na watabiri wa hali ya hewa. Lakini unavyoona maji ni mengi na ndio hivyo, na sasa hivi barabara nyingi zimefungwa, kama kule Jangwani kumefungwa. Kwa hiyo sasa hivi tukipata abiria tunapata tabu kupeleka abiria mpaka twende tupite njia huku, na pia kuna foleni kubwa sana. Kwa hiyo tunaomba serikali iangalie mbinu ya kuwasaidia hawa wananchi waweze kutoa huku.
Eneo makazi yangu bwana, kwa kweli ni mabaya, na mimi nashukuru, lakini serikali mimi imenilipa, siongopi. Mimi nimelipwa na nyumba shanunua Chanika Zingiziwa, ila pande ya pili wenzetu hawajalipwa bado hawa. Hawa bado hawajapata hela, ndio maana bado wanahangaika na hali kama hii, lakini upande wangu watu wengi washahama.
Nini ushauri wako?
Shauri wangu bwana, serikali wasaidie upande wa pili nao waondoke. Huku hakuna maisha. Huku kulikuwa zamani, mimi nimezaliwa hapa Kigogo toka 71. Hapa hakuna maisha ya kuishi kabisa hapa Kigogo. Naomba serikali wasaidie tu upande wa pili.
Mimi ninachokiona hapa mtaa wa Bondeni hapa kwenye nyumba hizi, wangeondoka, wangepachia tu hapo, maana hapo hapafai tena. Yaani hapafai tena kwa sababu hapo ni matatizo, maji ni mengi sana mno. Kwa hiyo yani hapa nadhani wangehama na serikali ingewasaidia wananchi kuhamisha watu hao. Mimi nadhani swala langu ndio hilo.
Nataka mama yaone matukio hayo.
Kule barabara si nini.